Good morning, everybody.
Good morning.
Yeah, we are doing well. And this morning, we want to say we thank God. We have waited for our results for a very long time. Today, we thank God. We have waited for the results for almost 2 weeks. And yesterday we got our results. We have done really very well. Had almost so many girls. And the thought of so many girls missing their results gave us a lot of sleepless nights. But as a school, we are a school which is performing. We have a track record of performance. And we have always been sending over 99% students transiting to the university. And we are sure we will continue sending this huge number. We are a school with so many students and with bright students across the country, both highly performed in primary and the average. And because of the hard work which we do inside in school, we do very well. So sisi tu tunashukuru Mungu tumepata results. At least we can now sleep, we can eat. We have not been eating. And we want to thank the parents for their patience. And for the few who are remaining, we are going to give them support. Because even up to now, we are not sure. We do not know what really happened. We are yet to know. Tunashukuru Mungu kwa yote. If all those results were withheld, they should have given us a reason for all of them. We are still waiting to get a report why all of them were withheld.
Naitwa Barasa Denson, mzazi wa hii shule mwaka juzi 2023, na leo niliposikia matokeo ya hii shule yamefika, nimeamua kuingia na nijiunge na hawa wanadada na walimu wetu kushukuru Mungu kwanza na kushukuru viongozi wetu wa hii kaunti kwamba wamepea hii shule moral support wakati hali imekuwa ngumu. Na mimi nataka kuomba tu watu wetu wa Bungoma tujifunze kusapoti shule yetu. Hii ni established national school, na tunachotaka saa hii ni labda tupate national school ya pili ili isaidie watoto wetu, sio kupiga vita shule moja tuliyo nayo ya kitaifa. Na sisi tunajua hawa wasichana, na vile mtoto wangu aliyekuwa hapa alisaidiwa na ni wakili mtarajiwa. Hawa wasichana wako na akili, wako na maarifa, na kazi yenye inaendelea hapa ni kubwa. Lugulu has history. Kila mwaka matokeo yamekuwa yana improve. So tunaomba wale wanaleta takataka katika hii shule wawachane na shule. Sisi tuko na imani kwa huyu principal Dina Cheruiyot na walimu wa hii shule na uongozi wa hii kaunti, akiwemo governor, speaker wetu wa bunge na MCAs wote wamehusika pakubwa kutetea hii shule, kutetea walimu, kusimama na kila mtu. Na KNEC, hongera na asante, umetupa matokeo, umetutolea aibu ya fitina yenye ilikuwa ina affect watoto wetu.